Ni wewe yule yule umerudia hali yako ya juzi. Unaona? Lakini tufanye nini sasa? Tuihubiri nchi yetu kwa wakati uliokubalika, uliobakia, kijana na mzee. Sasa hivi hakuna wito kwa vijana tu, na wote wanawake. Tulikuwa tunazungumza kila kwaya ukiona majority, yani wengi ni wanawake. Kila kwaya ikisimama wengi wanawake. Kwenye crusade 80% ni wanawake, 20% ndio wanaume. Muko wapi wanaume? Utajitetea chochote? Utasema nilikuwa Bwana Mungu alituambia tufanye kazi kwa jasho ili tule, kwa hiyo mimi nafanya kazi, mama yeye acha aende. Utasema hivyo mbele ya Mungu? Mungu hana hiyo. Mungu hana hilo. Unalo wewe. Ufalme wa Mungu unatekwa na wanawake. Popote nakokwenda ni wanawake wengi. Kiumbe ambacho kinadharauliwa nyumbani, katika ukoo ni wanawake. Hao ndio wanatangulia katika ufalme wa Mungu. Mwanaume utaulizwa, utaulizwa tu, utaulizwa. Na siku hiyo ukitetemeka, wala mimi mchungaji wako sitakuwepo kukutetea, hata askofu wako, hata nani, hata mtakatifu, sijui ungia mtakatifu fulani ututetee, sijui hakutetei. Halo, changamka, jiokoe mwenyewe, jiokoe mwenyewe, jiokoe, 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 jiokoe. Hayapo maandiko yanayosema hivyo. Kila mtu atasimama peke yake mbele ya Mungu na utatoa hesabu ya maisha yako. Hakuna atakayekutetea, haipo. Hiyo ni teolojia, ni elimu tunayofundishwa kwenye Bible school yetu. Hutaweka wakili wala loya wa kukutetea mbele ya Mungu, wala hakuna atakayekusemea. Hello, hii ni Injili. Unapenda niendelee kusema? Kifo cha Injili kilinipata Mtwara. Nikamwambia kijana, nikifa peleka salamu kwa mama, ninamwombe awe na ujane mwema, mimi nakufa sasa. Nikasema nipeleke mti ule ukanilaze, maana hatukupata chakula kabisa. Ndugu zetu wa Dar es Salaam walitupa senti, hazikutosha. Wakati tunabania, tunabadilishana kikombe kimoja, mwingine anywe asubuhi cha chai, mwingine anywe jioni. Ikakosa hata senti, na haturuhusiwi kuomba, haturuhusiwi kabisa. Utamwona mtu wa Mungu anakufa hivi hivi, haombi. Ndio maana huwa nasihi sana watu wa Mungu kuwahurumia wachungaji wenu. Ukimwona mchungaji amejirunda mwili, usio kwamba anavyo, ni mwili umbile lake tu, lakini hana kitu.